Zila Pavel Gilbert anatoa pasi pale kumtafuta Claude. Claude anaendelea, anamimina pale langoni, hatari katika lango. Goal! Bao la kwanza hapa upande wa APR. Namuona mchezaji, pasi murua kabisa ambayo nimeiona, kumbe jamaa alikuwa amekaa vizuri Boneka, hakuna la kufanya isipokuwa kumimina langoni. Bao la kwanza upande wa APR katika uwanja wa Taifa. Haya, naona mashabiki wa APR wakishangilia kwa kishindo. Haya, bao safi kabisa, bao baada ya gonga za hapa na pale kutoka kwenye side ya kushoto, upande wa kushoto namuona wakishangilia bao hilo. Huyo si mwingine bali ni Ruboneka Jean Bosco. Ona jinsi mambo yalivyokuwa. Gilbert katoa pasi kwake Claude. Claude anakwenda ambaye ni nahodha wa timu ya APR. Baada ya kumimina basi hakuna lingine la kufanya isipokuwa kuweka kimiani. Haya, goalkeeper Mustafa hakuwa na la kufanya. Ahmed amejikuta tayari mpira umeshatinga wavuni. Bao la kwanza la APR.
Wajicheza vizuri kabisa, ina mimina cross. Uf.
Bao la pili. Sawa.
Bao la pili hapa.
Mugisha huyo. Mugisha Gilbert.
Mugisha Gilbert anapanga bao la pili. Namna ambavyo wameanza mashambulizi, ilifikiri kwamba wanakwenda kuotea,
Taratibu. Lakini hajaotea kwa sababu
lakini namna ambavyo wamezubaa kidogo defense wamezubaa kidogo, walifikiri kwamba amejenga kibanda, lakini walikuwa hawana umakini kabisa. Akawahi mpira pale na kuwanyanyua mashabiki hapa. Ni bao la pili,
bao la pili la upande wa APR.
bao la pili la APR FC, bao la kusawazisha. Wao walifikiri kwamba ni offside, walifikiri kwamba ni offside, lakini tuangalie kabla mpira hujatoka.
Ndio, ngoja tuone mambo yalivyokuwa. Naona kwamba Bosco ndiye ametoa pasi ambayo imesababisha na goalkeeper alikuwa ameshatoka.
Ndio,
Umeona jinsi mambo yalivyokuwa. Goalkeeper tayari alikuwa ameshatoka nje,
angalia pale, alikuwa hakuna offside kwa sababu wanahesabu offside lini?
mambo yalivyokuwa. Alikuwa hajaotea.
Angalia mpira ulipotoka kwa Ruboneka, alikuwa haipo.
Sawa sawa.